Leo ni Januari 9. Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Adriano wa Kantabari, Abate. Adriano alizaliwa karne ya 7 nchini Italia. Aliingia katika shirika la Benediktini. Aliteuliwa kuwa abate wa monasteri ya Nerida karibu na Napoli nchini Italia kwa sababu ya elimu ya utakatifu wa maisha yake. Akiwa bado abate wa monasteri hiyo, Papa Vitalis alimteua kuwa askofu mkuu wa Kantabari nchini Uingereza. Kutokana na unyenyekevu wake alijiona kuwa hastahili na hivyo kukataa kupokea wadhifa huo. Hata hivyo, alimpendekeza monaki mmoja Mgiriki aliyejulikana kwa jina la Theodori aliyekuwa na miaka 66 ashike wadhifa huo badala yake. Papa alikubali, lakini alimtaka Adriano aende pamoja na Askofu Theodori katika nchi ya Uingereza akawe mshauri wake. Baada ya kuwekwa wakfu, safari ilianza kuelekea nchini Uingereza mwaka 668, lakini wakiwa njiani Adriano alikamatwa nchini Ufaransa na kuwekwa kizuizini kwa miaka miwili kwa tuhuma za kupeleka taarifa za siri nchini Uingereza za mfalme wa himaya ya Mashariki ya Roma, yani Konstantini wa Pili. Alipoachiliwa na kufanikiwa kufika nchini Uingereza, aliteuliwa kuwa abate wa monasteri ya Mtakatifu Petro kule Kantabari. Monasteri hii ilianzishwa na Mtakatifu Agostino mwaka 605 na baadaye ilikuwa kituo maarufu cha elimu nchini Uingereza. Kutoka katika kituo hiki na vingine alivyoanzisha Mtakatifu Adriano, walitoka wamisionari maarufu na wasomi wa kutupwa, watakatifu ambao katika karne ya 8 walikwenda kupanda mbegu ya Injili nchini Ujerumani na kuamsha imani katika kanisa la Ufaransa. Adriano alikuwa mtaalamu wa lugha na hivyo alitumia kipaji chake kufundisha Kigiriki na Kilatini. Alifundisha pia maandiko matakatifu, fadhila ya mashairi, elimu ya anga na kuhesabu kalenda. Adriano alikuwa mwalimu bora, kwani wanafunzi wake walijua Kilatini na Kigiriki kama walivyoijua lugha ya Kiingereza. Adriano alifundisha kwa miaka 39. Mtakatifu Adriano alifariki dunia tarehe 9 Januari mwaka 710 akiwa amefanya mambo mengi mazuri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kanisa pamoja na shirika lake. Na hiyo ndiyo historia ya mtakatifu wa leo. Januari 9, Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Adriano wa Kantabari, Abate. Mtakatifu Adriano wa Kantabari, Abate, utuombee.